Mke wangu, leo nimechoka sana. Yaani kazi ya leo ilikuwa inachosha mno. Nimechoka mno. Yaani sijui hata nifanyaje. Lakini nikikuona wewe tu, hata uchovu wangu wote huwa unaisha, mke wangu. Kwa jinsi ninavyokupenda mama watoto wangu. Acha tu. Hata kazini nikichoka, nikishafika nyumbani tu nikaona sura yako, uchovu wangu wote unaisha. Nakupenda sana Mary wangu, nakupenda. Sitamani ukae mbali na mimi mama watoto.
Pole jamani, mme wangu, najua unachoka sana baby, lakini jitahidi kuvumilia baba watoto wangu. Si unajua maisha yenyewe haya, bila kazi hayaendi. Lakini hata ukisema ukae hapa nyumbani bila kazi, tutakula nini jamani, mme wangu? Unatakiwa kupambana kila siku, ndio majukumu yetu. Sasa tukikaa bila kazi hapa itakuwa kituko hata kwa jamii inayotuzunguka. Heshima ya mtu mme wangu ni kazi. Naomba upambane tu baba watoto wangu. Nakupenda sana. Utachoka lakini unakuja kupumzika.
Asante sana mke wangu, yaani kila siku umekuwa upande wangu, hata nikipitia magumu kiasi gani, bado unasimama upande wangu. Asante sana kwa kunijali na kuonyesha jinsi unavyothamini majukumu yangu ya kikazi. Hakika kweli Mungu amenipa kile kinachonifaa. Nakupenda. Sijutii hata kidogo kuwa na wewe maishani mwangu. Tazama tabasamu lako linanikosha mimi. Nakupenda.
Usijali mme wangu. Sasa ngoja nikuandalie maji ukoge ili uchovu wako wote uishe. Naamini ukishakoga utajisikia vizuri sana. Eti baby. Kila nikikutazama naona upendo wako kwangu. Hakika unanipenda sana mme wangu. Natamani uendelee kunipenda hivyo hivyo kama unavyonipenda sasa hivi. Natamani mimi na wewe tuzeeke pamoja. Sitaki kukukosa kwenye maisha yangu hata kwa sekunde moja, maana nakupenda sana. Kwa mwingine sitamani.
Nitakoga kwanza baby. Sasa hivi ngoja tukae pamoja kwanza, niendelee kutazama uzuri wako jamani, machoni pangu. Nitaoga baadaye kidogo, kwa hilo ondoa shaka. Na jinsi mmeo ninavyopenda kukoga. Nakupenda sana Mary, nakupenda mno. Yaani unanivutia kila wakati, nashindwa nisemaje, lakini umekuwa mwanamke Tia muda wote katika maisha yangu. Kwa kweli nitakupenda Mary kila siku mimi.
Jamani, mme wangu, najua ndio unapenda kukoga, lakini umeniambia unahisi uchovu sana, hivyo ilitakiwa uoge ili ujisikie vizuri. Mimi naamini ukishakoga uchovu wote utaisha, mme wangu. Sasa jamani, unanifurahisha. Unataka tu uendelee kuangalia sura yangu wakati bado hujaoga? Mimi natamani ukoge kwanza, zeni uendelee kunitazama. Eti baby, unitazame mpaka uchoke, huku ukiwa ushashiba tayari umekula. Unaonaje?
Jamani, mke wangu, ushaanza kunicheka tena? Hey, makubwa haya. Mi nitakoga bana. Kwa hiyo hautaki mimi nipumzike na wewe hapa? Unajua nikishakoga miguu yangu itaanza kuniwasha kwenda kuzurula huko. Kwa hiyo wewe niache tu, mimi nitakoga bana. Kwa hilo ondoa shaka. Au unajisikia vibaya mimi kukaa karibu na wewe mama watoto? Unataka mimi nikakae na nani nisipokaa na wewe? Mary, unanipa raha kila siku.
Jamani, mme wangu, hata sio hivyo, mimi nimeongea tu kimasiara na matani yangu. Ushaanza kukasirika. Wewe kaa tu, hata kama hutaki kuoga sijui mwenyewe, uniangalie wewe mpaka uchoke. Kuhusu swala la kuoga, aka mimi silijui. Wewe ukihitaji tu kukoga utaniambia, mimi nakupelekea maji bafuni. Lakini sheria yetu ni ile ile, usipokoga haulali na mimi, yaani hata kitandani nisikuone. Labda kama utakuwa unafua nguo sasa hivi, mashuka, kila kitu hapo ndio uje ulale hivyo hivyo. Lakini ukilala mimi naondoka, nitalala hapa hapa sebuleni, silali na mchana.
Ila mke wangu wewe. Kwa hiyo unataka mimi sasa hivi niwe nafua nguo? Ah, bwana we, umefikia mbali sasa. Mimi hata nikilala mchafu, lakini mwenye majukumu ya kufua nguo ni wewe. Sema ni vile sijawa mkorofi kwako. Mimi nikiamua kuwa mkorofi mke wangu, hadi wewe mwenyewe utasema nimechoka, nimechoka. Tatizo langu mimi ni mstaarabu sana. Lazima nifanye vitu ambavyo mke wangu unapenda na unavifurahia pia. Kiufupi ni kwamba sipendi kukukwaza kwa sababu nakupenda sana Mary.
Jamani baby, unacheka? Ukweli ndio huo, yaani usipokoga, ukijiweka mchafu mchafu kitandani haulali na nguo utafua. Ukilala kitandani hivyo hivyo lazima uwajibike kufua nguo. Au unapenda kuwa mchafu? Mimi siwezi kukaa karibu na mchafu. Wewe ukiwa mchafu, mimi nakuachia nyumba yako, kwa sababu uchafu wako utakuwa unanifukuza mimi. Sasa kama unataka kukaa na mimi, kwa nini wewe mchafu? Mimi sipendi uchafu. Kwa hiyo ukiwa mchafu, Mimi naondoka. Nakuachia nyumba yako peke yako.
We, bora nikakoge tu, yaani uniache peke yangu kwenye hili jumba. We mke wangu, utakuwa unanitakia baraa sasa, na hivyo nilivyokuzoea, naishije peke yangu sasa humu ndani? Najua nikirudi tu nti kazini na kukuta mwali wangu, kipenda roho changu, mwanamke mrembo wewe, kama vile nimekuoa juzi, kumbe ni miaka sasa, alafu unaniambia ni unaniacha? Haiwezekani kabisa. Lazima nikoje ili uendelee kubaki na mimi. Sitaki uondoke mimi, eti mama watoto. Ama kweli utaniua sasa. Sio kwa mahaba hayo mke wangu unayonipatia. Asante sana, nakupenda. Sitaki uende mbali na mimi, nataka uwe karibu yangu kila siku ya maisha yangu. Nakupenda sana Mary.